Chingi.
Karen, kuna nini saa hizi? Na mbona mabegi tena?
Hakuna kitu baby. Acha niingie tutazungumza. Mimi sikutaka tu kulala nyumbani.
Ina maana unataka kulala hapa?
Asa kuna sababu gani mimi kulala kwako? Au unahofia nini?
Na kaka yako je?
Baby. Niache kwanza niingie nitoke hapa nje usiku huu.
Kaka ndani hayupo.
Asubuhi mapema atakuwa ameenda wapi? Hajui kama mna class leo?
Anajua.
Hebu kamwangalie bafuni.
Nimezunguka pote hayupo.
Sawa rero ndagiye, sanga no musi yahisemo kugenda hakiri kare.
Klasi zinaanza saa 2.
Ndiyo kaka.
Sasa hii asubuhi na mapema atakuwa ameenda kufanya nini huko? Na wakati siku zote waga mnapitiwana.
Sawa. Mimi na wewe kwanza.
Habari yako dada?
Salama.
Chingi nimemkuta.
Chingi wa nini?
Nina mazungumzo naye kidogo.
Kwani we nani?
Acha uoga dada, utanifahamu.
Oh, sister. Habari yako?
Shwari. Naona umechoka.
Ah, hapana, hapana. Vipi, kuna jipya? Karen. Hebu njoo mara moja. Uzuri wa bahati uliokuwa hapo upate kufahamu. Huyu hapa ni dadangu, nimemwachia ziwa. Baba moja, mama moja. Anaitwa Moza.
Karibu kwetu.
Asante sana.
Sister, huyu hapa ni mchumba wangu. Anaitwa Karen.
Oh. Nimefurahi sana kumfahamu. Karibu tena dada.
Asante.
Ah!
Trezo.
Konki. Vipi? Safi, karibu. Sawa.
Habari za siku nyingi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante. Karibu. Bo, karibu. Karibu.
Karibu sana.
Usoni, kuwa huru tena, hapa ndo nyumbani. Huyu ndo dogo ambaye siku zote unaongea naye kwenye simu. Na yule.
Karibuni sana.
Asante. Mambo vipi Gara?
Salama, karibu tena.
Haya. Huu ni dada yetu wa kazi ambaye anatusaidia kwa mashughuli mundani, anaitwa Clara. Ah, Karen yuko wapi?
Karen ameenda sokoni.
Clara je?
Ah, yuko na class today.
Oh, okay. So
Kaka, sorry kidogo.
nakuja mara moja.
Samahani sana kwa hili bro. Najua alikuwa kwenye fahamu zako. Ni jambo ambalo limetokea ghafla na nilikuwa sina jinsi ya kulizuia au kuambia. Karen ana mwezi sasa amejipeleka kwa mwanaume.
Unasema?
Karen anaishi na mwanaume.
Chingi, naomba tuongee mara moja. Wewe haukusaki matukio? Lile pesa la kishua umelitoa wapi?
Ah, sister na wewe bana. Hati pisi la kishua. Si mwanamke kama wengine lakini.
Hamna. Yule anaonekana mtoto wa gitikali, nyama nono, vamia uvamiwe. Mali za watu wazito hao. Ushajiweka na wewe? Alafu kama vile namfahamu mitandaoni kama TikTok hivi.
Yawezekana. Huyu hapa kanijia siku moja usiku. Kanigongea tu na lala. Naamuka namwona mabegi mkononi, hata anataka kulala hapa kwangu. Sikuweza kumzuia sababu ni mchumba wangu. Ila mpaka sasa sijaongea naye nijue chanzo ni nini. Chai kutoka nyumbani kwao usiku wote ule na mabegi mkononi. Sijui kama kafukuzwa au Kiriri.
Anaishi wapi? We. Hawa sio watoto wa makanali yao.
Ah, hapana. Hapana.
Alafu anaonekana mkali
Kakupokea vibao.
sana. Ila nimependa maana kaonyesha ujasiri wa mapenzi yake kwako. Aya, tuongee alionileta.
Trezo, hayo ni mambo ambayo yametokea nyumbani kwetu hapa, Au ni movie mpya tukaangalia DSTV? Dada yangu mimi amejipeleka kwa mwanaume. Mwanaume gani huyo?
Kolo fulani hivi. Sijui muuza vocha, sijui ni wakala. Mimi mwenyewe namsikia sikia tu. Kufupi maisha yake hayaeleweki.
Vipi, kuna tatizo?
Ah, no, hapana. Alikuwa ananifikishia tu mambo ya kifamilia, si unajua shida za wandugu hazifiki kikomo. Na wahenga ndo walimaliza vizuri na kusema kwamba ukubwa ni jalala. Tena sio jalala private, ni jalala public, ambayo kila mtu na zaga lake, huwa anatupa hili, huyu lile. Da, ni hatari kaka.
Yeah. Unajua licha ya ukubwa unaozungumzia hapo, ukizaliwa mtoto wa kiume katika familia, kwanza ni jambo la heri kubwa sana ambao unakuwa umependelewa na Mungu, na inakupasa kubali kuwa jalala watakao kuja badala yako, na ukipingana na hilo, basi utakuwa wewe ndio hiyo takataka inayotupa kwenye hiyo jalala sasa.
Umeona eh?
Yeah.
Ni hatari kaka.
Basi acha mimi nikaingie huko hotelini nikapumzike.
Ah, okay. Trezo, tufikishe kwanza huko hotelini mara moja.
Okay.
Trezo, ni mara ngapi naongea na wewe kwenye simu na kukwambia kwamba mlinde Karen jinsi unavyolinda hazina yako? Ni mara ngapi naongea na wewe kwenye simu kuhusiana na hiyo topic?
Bro, I had no action to react at the moment. Wakati kila kitu kilikuwa kimepangwa. Isitoshe Karen ni mtu mzima. Nisingeweza kumfuata all the time mpaka kwenye mambo yake private.
Mtu mzima? What is mtu mzima mi? Mtu mzima si kwa kaka yake, kula, kulala, nguo, makeup, school fees and so on. Huyo ni mtu mzima. Unajua picha sitaki kuipatia uhakika kabisa. Naliachia kwenye Jones. Maana toka ni inform na hisi kwamba niko kwenye usingizi. Kitu ambacho hakiingii hata kwenye akili yangu. Kwamba story hii ya kipumbavu ishinde kwenda kujijenga kwenye familia maskini ije kwenye meza yangu mimi. No. Sasa unaona ikaa kabisa mwezi mzima umefikiana na ujinga.
Sijafiki bro. Just nakili ni kosa ambalo nimefanya kuto kukujulisha. But attention yako kwa Karen naifahamu. Nisingeweza kukuambia vitu kama hivyo on the phone.
Wanaishi wapi?
Huko Mautelele huko.
My young sister aishi kwenye mkusanyiko wa maskini wote wa capital. Nipe namba yake.
Simu yake haipiti. Nahisi hana simu.
Karen. Dada yake Hamo hana simu. Tafuta na kuishi kwenye hizo takataka. Mwambie niko hapa na muhitaji sasa hivi.
Be. Najua. Nahisi raha sana ya kuwa hapa na wewe. Yaani najihisi niko katika sayari ambayo hakuna mtu yote anaweza kafikia zaidi yangu mimi na wewe. Na hii ndio ilikuwa tamaa ya roho yangu siku zote. Na kama isingependa kunyima uhuru nafsi yangu kwa kile ninachokitaka. Roho inapenda nguo, inapenda ufahari, Inapenda kazi, inapenda pesa, inapenda nyumba, ila ya kwangu mimi inamtaka Shingi peke yake milele.
Asante sana mami. Nikiongeza lingine neno juu ya maneno yako, nitakuwa nafanya israfu upande wangu. Nakupenda sana pia Karen. Ila kinachonipa hofu juu ya yote ni hili la wewe kuwa hapa bila kwenu kujua. Linanipa mashaka sana. Na kwa nini umeamua liwe haraka hivi bila kufuata taratibu zote za sheria?
Come on babe. Hilo lisikuamshie bure hata msiba wako mmoja wasiwasi. Mimi ni mtu mzima na hakuna wa kuniingilia katika maamuzi yangu pale nyumbani. Wala sijali nani au nani hajui nilipo. Ikiwa kama Shingi Mahati tayari anajua. Toto kwangu mimi. Kwani wao mimi kwa hapa?
Sijaelekea huko, bali nikiuliza hivyo nakuwa najali upande wa familia yako.
Familia yangu kitu gani? Familia yangu kitu gani? Wao wana maisha yao na sisi pia tuna ya kwetu. Kile tunachoamua sisi ndicho unatakiwa kubless. Alafu naambia kama hii uwezo wako wa mwembe polepole ndio ungenifanya mimi siku moja nitoke pale nyumbani. Isingefikia hata siku moja. Kadiri jinsi ninavyowajua. Kwa hiyo mimi nipasa nishike maamuzi yangu binafsi bila hata kushirikisha wewe pia. Wapende, wasipende. Moi Karen, je m'en fous.
Hii hapa chukua. Utanua chakula mchana ule. Mimi nitarudi nyuma usiniweke.
Be.
2000 hii uweke, 3000 nipitulie sahani. Na hii hapa ndo nitanunua chakula ambacho tutakula mimi na wewe usiku. Na maisha yetu tunaanzia hapa hapa.
Baki salama. Love you.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo ulitoroka
Hey, stop. Hisia yako tu imeshatengeneza maulizo yote. Kama vya kuongea vipo tuongee, lakini usiniulize chochote.
sikuwa kuja mimi kwako. Kutokupatikana kwenye simu ndio maana unaona sura yangu hapa. Ama yuko hapa na nakuhitaji. Faster. Naona una kimeo mkononi. Ni vipi unaona namba yako ya simu?
Sina vocha
What? Tangu lini una vocha?
toka nimetoka nyumbani.
Kabisa. Kwa hiyo hapo ungeweza kujiuliza hapa kwako nimepajuaje?
Sembuse namba yako ya simu.
Kawe yako. Wana kale bundumba tu pale na banaume wengine. Bwana yako kule bako banamupika mubaya sana kule. Bako banamutungula aseme aliiba. Na washa ikala tu pale na banaume bundumba tu njoko mkichwa yako. Bibi ndumba, bwana mwizi. Je sais pas kama mtazala mtoto ya aina ya namna gani. Zombie, sorcier. Mélange ya ndumba na mwizi. Si munazala grand sorcier mu quartier. Peleka la furushi kule kutoka gombolesha bwana yako. Bibi ndumba, familia mko motite. Oh. Wende gombola bwana yako kule, bako wanampika, watamuua kule.